Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Sheikh Yahya Vumbi, Sheikh Marambe alikuwa kwenye bayati na ndio kuanza kwake, na mimi nakwenda mbele kidogo, kwa hiyo sauti ninaipenda. Jamani, vikaratasi mjini huko vishatufikia. Leo nimepata kikaratasi kwamba kinasema matusi dhidi ya Mashia hayatuvumiliwa, ndio unwani yake hiyo. Nimesoma ile karatasi mwanzo mpaka mwisho, ila mimi nimeshaanza kutoa wito kupitia huku huku kwenye mitandao huku kwamba ninawaomba ndugu zangu Ahlus Sunnati wal Jamaa, hakuna haja ya kujadiliana na Mashia, hakuna haja ya kutukana nao. Na wenyewe wanasema mle katika karatasi kwamba eti huyu Mdengestani anakusudia kuvunja umoja. Mimi nasema umoja wa Kiislamu bado tunautaka sana, mshikamano baina ya Waislamu tunautaka sana sana sana, lakini mshikamano huo hatuukubali kwa njia ya kuwatukana masahaba.
Sallu ala nabi.
Ikiwa kwa hisabu ya kuwatukana masahaba, umoja huo na mshikamano huo ni batil. Qur'ani inatuambia ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Alafu mbele wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Kwa hiyo Mungu ametutaka tushikamane kwenye neno la la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, na Mungu ametutaka tusifarikiane, na hili halina mjadala wala halina i'rabu wala halina ufundi. Tusifarikiane, tusifarikiane, tushikamane, tushikamane. Sisi ni Waislamu, sisi ni Waislamu. Lakini ikiwa tu mtu anatuhimiza tushikamane ili apate fursa na nafasi na uhalali wa kumtukana Abu Bakri au Umar au Uthmani au Ali au nani au nani katika masahaba wa Mtume ambao wale wote amewawia radhi Mungu, umoja huo hatutaki. Tunataka umoja uwe mukhlisina lahu dina wa aqridu llaha qardan hasanan. Hasana yenyewe maanake iepukane na kutukanwa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, iepukane na kutukanwa wakeze Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mungu hawezi kusema akatwambia sisi wasabiquna alawwaluna min almuhajirina walansari walladhina ittaba'uhum biihsanin, akasema radiyallahu anhum.
Amewawia radhi hawa aliowataja hapo, hao aliowataja hapo. Maana sina nafikiri hapa sina haja ya kufasiri. Wote nyinyi watu wa madrasa, hiyo aya mshasomea sana khitma, hiyo aya mshazingulia sana, unasikia bwana, hiyo aya mshafanyia mambo, yani iko kichwani kwenu. Wasabiquna alawwaluna min almuhajirina walansari walladhina ittaba'uuhum biihsani radiyallahu anhum waradu anhu. Mungu amewawia radhi na wao wamemuia radhi Mungu, wameridhika aliyowapa Mungu. Mungu kayataja kwa madhi na ile hali mambo yenyewe mengine yatakuja baadaye. Watu wa Kiarabu wanasema litahaquqil wuqu'i, kwamba kwa uhakika ndivyo itakavyotokea hivyo hivyo, haibadiliki. Sasa ikiwa Mungu anasema radhiyallahu anhu, Mungu, lakini mimi ninaweza nikaahidi kitu alafu nikakhalifu kutokana na umbile langu la kubadilika badilika. Lakini Mungu si umbile, Mungu ni Mungu, si kiumbe. Kwa hiyo hakuna kubadilika badilika kwake. Akisema radhiyallahu anhu, hiyo ila yaumil qiyama, haibadiliki. Kama pale aliposema tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba sayasla naran dhata lahabin. Naona imesoma hii Qur'ani na mwenyewe anasikia, singechomoa tu, angesema tu ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Haya, niambie hiyo moto tutaingia saa ngapi? Lakini kwa kuwa Mungu kasema tabbat, tabbat hiyo madhi yenyewe ya Mungu isiyobadilika. Ingekuwa madhi yangu mimi lolote linaweza kutokea. Tabbat yada abi lahabin wa tabba, tena ma aghna, tasaidia kigari kitapata mafuta. Ma aghna anhu maluhu wama kasab. Naona sayasla naran dhata lahabin, na mshikaji wake ya, yule kinke yule mshikaji tu, si ndio bana kusema mraatuhu kabisa, mshikaji wake tu. Hamalat alhatab fi jidiha hablum min masad, ndo pambo lake, yani pambo lenyewe hablum min masad liko katika shingo yake madhi. Kwa hiyo Mungu kasema wa a'adda lahum, wale masahaba, wa a'adda lahum, a'adda kawaandalia jannatin tajri, alafu kaipiga panga ile min manake jannatin tajri hii ile sio ya mimi na Mziwanda ile. Ile Mziwanda inakuwaga min tahtiha, lakini ya wale masahaba watukufu watukufu tahtaha. Wa a'adda lahum jannatin tajri, ingalikuwa mimi na nyie min tahtiha, lakini kwa ile watu watukufu wale tahtaha al-anhar, bila ya min.
Sallu ala nabi.
Ukiona kitu kimeondoka kina jambo, na kilichokuwepo kina jambo. A'adda, a'adda fi'il gani? Kwa hiyo pepo ipo haipo? Alafu wenyewe waliotangaziwa pepo ile, anakuja mtu hapa katikati amesema wamertadi. Sasa kama wamertadi, kule alikoandalia Mungu ataingia nani? Au Mungu hajui anachosema na matokeo yake? Kumtuhumu Mungu hivyo inawezekana? Ta'ala Allahu an dhalika uluwan kabira. Kama ingalikuwa masahaba wale Abu Bakar, Umar, Uthman wamertadi, kama wangekuwa wamertadi, Sayyidina Umar baba yule kenda kuposa binti wa Sayyidina Ali Amir al-Mu'minin, kenda kuposa binti wa Sayyidina Ali anaitwa Ummu Kulthum.
Sayyidina Ali i'tiradhi yake kwa Sayyidina Umar alimwambia, lakini kitu chenyewe kibinti chenyewe mbona kidogo dogo na wewe ndio hivyo ulivyo. Maana Sayyidina Ali ni bouncer, si Sayyidina Umar bouncer, yani jitu Mungu maftulu al-adalat, sio mtu hivi yani. Samin manake ni jitu nene nene, lakini maftul manake jitu ambalo misuli ambayo kuliko wa mabausa wetu wanaofanya nani katika gym. Yeye maumbile hivyo tu. Kibinti kidogo dogo hichi akasema, hapana, wewe niozeshe tu, kwa sababu nimemsikia Abubakari ananukuu kutoka kwa Bwana Mtume, kullu nasabin wa kullu sababin wa nasabin maqtu'un yawm al-qiyama illa sababi wa nasabi, kila sababu na nasabu itakatika siku ya Kiyama, munqati'un yawm al-qiyama, isipokuwa nasabu ya Mtume na sababu ya Mtume. Sasa Umar akaona na mimi niwe na sababu na sababu kwa Bwana Mtume, naoa mjukuu wake, ndio akaenda kumposa Umm Kulthum. Sasa ingalikuwa Sayyidina Umar amertadi, Ali angekubali kumuozesha? Maana hatimaye kamuozesha. Au mnataka kuniambia kwa sababu mbabe kamuozesha kibabe? Imethibiti hiyo? Kamuozesha kwa ulaini wake. Alafu Sayyidina Ali ni jitu shujaa, la yakhafu fillahi lawmata laimi, atamuogopa Umar? Mengapi mengapi kamwambia hivi wazi wazi, asimwambie hili bwana, wewe mimi sikuozeshi binti yangu kwa sababu wewe umertadi. Sasa hapa tutizame hapa, lakini mimi nasisitiza kusema sina haja wala hatuna haja wala tusifanye kujadiliana na Mashia, lakini ikiwa watatukana masahaba hakuna kutufunga mdomo kutetea masahaba zetu wa Bwana Mtume. Tutamtetea mudi wetu kama walivyosema watu wa Mbagala, na sisi watu wa Kariakoo tunasema tutamtetea beka wetu. Maxim mnakatakata majina, lakini wale sio kina yule ni Muhammad ibn Abdullah na huyu Sayyidina Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, na yule Umar al-Faruq, Uthman ibn Affan Dhin-Nuraini, kaozeshwa watoto wa Mtume wawili, kamuoa wa kwanza, bahati mbaya kafa, Mtume kampa mwingine, kafa, akamwambia ningekuwa na mwingine ningekupa. Mtume anasema ningekuwa na mwingine. Sasa ingekuwa mtu yenyewe baadaye litartadi, angalikuwa anatamani kumpa kama hivyo. Ha? Alafu Mtume anasema afala astahi min rajulin tastahi minhu almalaika, hivi mimi nisione haya kwa mtu ambaye malaika wanamuonea haya? Maana siku moja alikaa, kanzu ilinyanyuka kidogo kwenye mapaja huku, kaingia Abubakar hakujali, kaingia Umar hakujali, kaingia alivyoingia Uthmani kakaa vizuri. Mtume anamkalia vizuri mtu, baadaye atartadi. Narudia, mkiwatukana masahaba, masahaba wenyewe kwanza, kuanzia hao wane hao. Maana ukimtukana Abubakar hivyo ndio umemtukana Ali, ukimtukana Umar ndio umemtukana Ali, ukimtukana Uthmani ndio umemtukana Ali, kwa sababu hao watu ni wamoja, al-khulafa ar-rashidun ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuhimiza, alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyin min ba'di, ni wane hao. Ukiwatukana hao, kusema kweli wanasema wao Jongo kasema kinyongo kinani, kinyongo lazima tutakuwa nacho, haiwezi, kwa sababu Bwana Mtume aliyeondoshwa kinyongo, yule bwana aliyemuua ami yake Hamza, Wahshi. Hivyo siku moja si alikaa naye baada ya kusilimu, akakaa mbele ya Bwana Mtume akamwambia, kaka, hebu kaa pembeni. Kusema kweli ukikaa hivi na kuona nakumbuka yale. Kwa hiyo amtonesha yani kovu ya ile nongwa. Mtume sasa hana nongwa, hana nani. Lakini Angalau kaa pembeni na tambua kwamba umesilimu, ashhadu, umesema wewe ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammad rasulullah. Lakini ukikaa hivi na kuona, kaa pembeni. Mtume akasema sasa na sisi wa Abubakar na Umar na Uthmani hawa na mkewe Mtume Bibi Aisha na wengine wote, khudhu nisfa dinikum min hadhihi alhumaira. Kwetu ni aqida. Hata kama tulikuwa hatuna kinyongo na nyinyi, mkiwatukana tunakuwa na kinyongo na nyinyi. Kwa hiyo tunaomba tutake ili tutulie, dai tulie, tule kuku wetu katika vioski humo vizuri, tusitizamane vibaya, tukaribishane kwenye karamu, tusione tabu kula, wasitukanwe hawa masahaba. Na nyie, kwa sababu wengine leo mmoja paka ananiambia sasa bwana yule Mziwanda bwana, unajua nyewe wakubwa nani mwambieni nyamaza, unajua bwana itakuwa hivi wale wenzetu. Nikamwambia wenzetu lakini wanatukana, yani hata kaka yangu baba mmoja mmoja akimtukana mama mimi sikubali. Kuna mwenzako mtu kama kaka yako au na nini, lakini sasa amtukana baba au mama, bado anakuwa mwenzako tu. Mtu mmoja akaniambia leo, yani mimi nimnyamazishe huyu Mziwanda, mimi naweza kumnyamazisha huyu mtu mkorofi namna mimi naweza kumnyamazisha? Anatetea, yani tutaendelea kuwa wakorofi kwa sababu nini? Ukorofi wenyewe maana yake anatetea akida yake. Hivi tunaonekana wakorofi kwa sababu tunatetea akida yetu. Na nyinyi Waislamu wengine nyinyi mkiwa hamna mfundo kwa ajili ya akida yenu, Uislamu unautizama yani mushkil kidogo. Tazameni vizuri. Ikiwa hamna mfundo, yani kila jambo nyie sawa sawa tu. Mtu kakutilia mimba binti yako, unatafuta mpango wa kumuozesha yule yule. Huna hiyo akili. Huna mfundo naye yule bwana yule. Si ndio mnafanya huko? Na mkeo anakushikilia sasa, bwana kafanyaje? Unajua nani kishapata mimba sasa na huyo mtoto atapata tabu. Mtoto atapata tabu jamani, mbona mimi sikupata tabu hapa? Watu chungu mzima hawajapata tabu hapa. Mimi baba yangu kafa, mimi na umri baba na mama wamekufa siku moja, yani mwezi mmoja, mwaka 67. Mimi nahitaji wakati huo, sio natambaa, niko hapa badaa mkubwa, lakini nahitaji nguo za sikukuu kwa baba na mama, wamekufa wote hao. Mama kafa, baba kafa pale mtaa wa Mvita, mama yangu kagongwa na gari pale Chang'ombe pale 67. Mbona nimekuwa na nimesoma kwa chuo kikuu na nini, mbunge, kila kitu, kila kitu. Sasa hivi imamu wa msikiti wa Manyema, mchezo pale. Sasa mambo ya kukua watoto waacheni, lakini hamna mtu ambaye anakutilia mimba binti yako afu unakwenda kumuozesha wewe, umuozeshe vipi? Ina maana kakufurahisha? Kakufurahisha? Na unamsikiliza mkeo. Wanawake kusema kweli, wakati mwingine tusiwasikilize wake zetu, lakini tusiwasikilize kila jambo. Msikilize jambo lile ambalo hapana budi. Unaona hivyo? Lakini sio kila jambo ukisema una ewadha tu, ewadha ewadha namna gani? Ewadha hela nyingi zikiwa yule atakuletea babu ndani.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.